Yes, mambo vipi? Tunazidi bado kuangazia vita hivi kati ya Israel pamoja na Iran, na kuna discussion nyingi ambazo zinaendelea, na moja kati ya discussion ambayo imekuwa trending sana, watu wajiuliza hatma sasa ya vita ni nini, kwa sababu sasa hivi nchi zote mbili zinashambuliana. Tehran inaishambulia Jerusalem na Jerusalem inaishambulia Tehran, kwa maana ya Tehran ni utambulisho wa Iran na Jerusalem ni utambulisho wa Israel. Sasa wanapigana makombora nchi zote mbili. Nini hatma ya hivi na ni wakina nani hasa wako nyuma ya mataifa haya mawili? Of course kwa Israel tunafahamu ya kwamba Marekani ndio yupo nyuma yake siku zote, hilo halina discussion sana. Na hii vita ina malengo makubwa mawili, ingawa lengo moja kubwa ndo la msingi zaidi, ambapo lengo ni Israel kumzuia Iran asimiliki silaha za nyuklia, kitu ambacho ni hatari sana kwa Israel kama Iran anamiliki silaha za nyuklia, kwa sababu adui wa kwanza wa Israel ni Iran. Iran anafadhili maadui wengi kwelikweli wa Israel, wakina Hamas, Hezbollah, Lebanon kule na kwingineko. Sasa hataki kabisa Iran amiliki silaha za nyuklia, na ni mara baada ya kufeli kwa wale mazungumzo, sio? Lengo la pili, ukisikiliza hotuba mbalimbali ambazo anazitoa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, of course pia nimemsikia waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz, wanasema kwamba wanataka kuwakomboa watu wa Iran dhidi ya utawala wa kidikteta wa Khamenei. Sasa unaona malengo ni mawili hapa. Lengo la kwanza ni kumzuia Iran asiwe na nyuklia, lakini lengo hilo la kwanza huenda likazaa lengo la pili la kumtoa Khamenei katika madaraka. Sasa je, mataifa ambayo yako nyuma ya Iran ambayo wanashirikiana na Iran watakubali katika operesheni hii ambayo Israel wamelipa jina la Lion Risk, hii operation inaitwa hivyo. Sasa tuangazie maslahi ya China pamoja na Urusi katika nchi ya Iran, na Urusi atakubali utawala wa Khamenei uanguke ama China, na wana maslahi gani hasa? Tuanze na China. China asilimia karibu 70 ya mafuta yanayonunua Iran, hiyo iko hivyo. Ehe, licha ya vikwazo vyote alivyo, lakini vilivyopo, lakini China ananunua sana mafuta ya Iran na anasimamia zile njia za kimataifa za kusafirisha hayo mafuta. Hicho ni cha kwanza. Kwa hiyo wana ushirikiano mkubwa sana na serikali ya Khamenei kibiashara, hivyo hawezi kubali kivyovyote vile serikali ya Khamenei ianguke kutokana na biashara kubwa sana ambayo inafanyika kati ya China na Iran miaka na miaka. Urusi pia wana ushirikiano wa kiulinzi na Iran, usilisahau hilo, na walisaini kabisa makubaliano ni miezi tu iliyopita. Lakini pia Iran, Urusi ana viwanda vya silaha na viwanda vingine pale katika nchi ya Iran, usisahau hilo. Lakini pia Iran amekuwa na msaada kwa Urusi katika vita dhidi ya Ukraine, usisahau hilo. Kwa hiyo Putin na Xi Jinping kwa vyovyote vile wamekaa wanatazama na kuona hatutakubali utawala wa Iran uanguke. Sasa nini ambacho kitatokea ambacho tunakiona ni kwamba watarudi katika meza ya mazungumzo na kujaribu kuidhibiti Iran isipate silaha za nyuklia, kitu ambacho ndio kitakuwa salama kwa mataifa yote mawili, kwa maana kwamba utawala wa Khamenei utabaki na Israel na Iran wataendelea kuheshimiana huko wakiwa na viziana. Sioni kama Marekani wanaweza wakaung'oa utawala wa Iran wa Khamenei. Ninachokiona ni kwamba watashambuliana, lakini mwisho atarudi mezani, kwa sababu Urusi na China wana nguvu pale, hawatakubali Khamenei aondoke. Na umeona hata China wamemlaumu Israeli kwenye Umoja wa Mataifa kwamba kwa nini alianza kwanza kuishambulia Iran, ni kwamba amevuka mipaka yake. So tusubiri, ila kwa sasa hatma iko hivyo. Hapa ndio Official Zungu underscore Milito Zungu.